Naitwa Humphrey Peter Ndosi. Mimi ni mkurugenzi wa idara ya utafiti viwanda na maendeleo katika shirika la utafiti na maendeleo ya viwanda Tanzania. Shirika letu la viwanda na maendeleo Tanzania ni shirika ambalo ni la kiserikali na liko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Dhumuni letu kubwa ni kufanya utafiti wa viwanda katika nchi hii. Na mojawapo ya vitu ambavyo tunavifanya kwenye viwanda ni maendeleo ya viwanda, kwa maana uanzishaji wa viwanda kuanzia chini mpaka mwisho kwenye hatua ya uzalishaji. Tuliamua au tulifikia lengo la kubuni kuwa na maabara hii kwa mantiki moja tu ambayo ilikuwa ni kubwa. Bahati nzuri sana naweza nikajivunia kwamba hili wazo liliniingia kichwani mimi, ndio nikamshirikisha mkurugenzi wangu wa wakati huo wa utafiti viwanda kuweza kuliweka. Niliona kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya wanafunzi hasa wa Kitanzania kupata sehemu ya kwao ya kuweza kufanyia tafiti, hasa kwenye upande wa maabara. Ukiangalia maabara kama hii ambapo serikali imeweza kutoa ruzuku tukapata hizi mashine, ni watu wachache sana wanaweza kununua hizi mashine. Hata vyuo vingi ambavyo viko hapa nchini, vyuo vikuu vingi hawana mashine za namna hii kwa sababu ya ugharama wake ulivyo, kwamba ni very expensive, ni za ghali sana. Kwa hiyo nikaona wanafunzi wengi wanahangaika. Kwa hiyo nikasema kwa nini tusibuni maabara ambayo itakuwa ni ya utafiti pamoja na mambo ya elimu. Hicho tu ndio kilichopelekea mpaka tukaweza kuwa na hii maabara. Lakini baadaye nilipokaa na mkurugenzi wangu kipindi hicho, tukaliweka ile wazo zuri, tukasema hii maabara iwe ni maabara ya utafiti pamoja na kuwahudumia wale wote ambao wanapata elimu. Mnaweza mkaelewa kwamba Tanzania bado tuna changamoto ya wafanyakazi wenye uweledi unaotakiwa katika viwanda vyetu. Kwa hiyo tukasema tuanzishe maabara ambayo itatumika kwa ajili ya tafiti na vile vile itatumika kwa ajili ya wanafunzi na vile vile itatumika kwa ajili ya kuwasaidia wananchi pamoja na viwanda mbalimbali, hasa katika kuangalia sampuli zao za bidhaa mbalimbali wanazozalisha, kwa mantiki ya kwamba mwisho wa siku zile bidhaa zitakuwa zinatambulika kimataifa na zinakubalika kimataifa na kitaifa katika hayo masoko, kwa sababu zitakuwa zimepita kwenye maabara ambayo imehakikiwa, kwa maana ya kwamba wanaita accredited internationally kwa kutumia standards za kimataifa. Kwanza ukiangalia maabara hii mpaka sasa hivi ina wanafunzi wawili ambao wanatumia mashine hizi kwa ajili ya elimu zao, na sisi tunawasimamia. Hao wote wanatumia mashine hizi kuweza kufanya hayo mafunzo yao. Na tuna wanafunzi ambao takriban 45 ambao wamepita hapa wa intern pamoja na field practicals kutoka vyuo mbalimbali ikiwepo University of Dar es Salaam, Mbeya University of Science and Technology pamoja na Arusha Technical College, au ni kutaja tu kwa baadhi. Lakini sasa ukija kwenye suala la wananchi sasa, jinsi hii maabara kama tulivyosema, tumesema kwamba inasaidia makundi mbalimbali, kwa maana nimeshataja kundi la wanafunzi, sasa hivi tuko kwenye kundi la wananchi. Wananchi wale wote ambao wanataka kuhakiki sampuli zao za aina mbalimbali, kwa maana za vyakula, hata udongo. Hii maabara inapima kuangalia kama udongo umechafuliwa na kemikali za kutoka viwandani. Toka tulipoanzisha mradi huu, naweza kusema tunaona umekidhi matarajio yetu. Kwenye kundi la wanafunzi tumeweza kuona wanafunzi kama nilivyotaja takriban 45 pamoja na hawa wawili ambao wameweza kuja kujiunga na sisi kuweza kutimiza lengo lao la kusoma. Huo ni kwa upande wa wanafunzi. Vile vile tumeweza kuona kwamba sasa hivi tumepata hata wateja ambao wanaleta vyakula vya wanyama, sio vyakula tu vya mwanadamu, vyakula vya wanyama, kuangalia ni jinsi gani vimeweza kuchafuliwa kulingana na uchafuzi wa kutoka kwenye vyanzo mbalimbali kama vile uchafuzi wa mazingira. Mradi huu unaweza ukachangia katika uchumi na maendeleo ya Watanzania kama ifuatavyo. Moja, kwa maendeleo ya Tanzania kama mlivyoona nilivyosema kutokea mwanzo, tunaweza kuwakubali wanafunzi kuja kufanya mafunzo pamoja na elimu yao kwa kupitia mradi huu. Kwa maana hiyo, ukitaka kuangalia tayari kielimu tumemchangia Mtanzania.
Bahati nzuri katika wanafunzi wote niliowatajia hapo 45 pamoja na hao wawili wa shahada ya masters na mwingine wa PhD, wote ni Watanzania. Na nikumbuke miaka ya nyuma kidogo, wakati wa uchaguzi uliopita, Mheshimiwa waziri wetu wa zamani wa viwanda na biashara aliwahi kututembelea hapa na akatuuliza swali tu rahisi, je, nyie wataalamu mlioko hapa, succession yenu mnaifanyeje kwa wenzenu? Kwa sababu nyie mtafika siku mtaretire, kuna siku mtaondoka hapa. Ndio tukaweza kumjibu tu kirahisi kwamba Mheshimiwa Waziri, kwamba tuna wanafunzi na wafanyakazi wengine tunawafundisha hapa, kwa hiyo succession inafanyika hapo. Kwa hiyo kwa swala tu la kusaidia wananchi na uchumi wa nchi, tunasaidia kuwatengeneza wataalamu ambao wataenda kufanya kazi sehemu mbalimbali. La pili ni hili la kuangalia hizi sampuli. Sampuli hizi ambazo tunazipata hapa ni bidhaa zinazotengenezwa kwenye viwanda. Sasa hizi bidhaa zinazotengenezwa kwenye viwanda, hizi bidhaa kwa nini zinatengenezwa na kwa nini tunakuwa na maendeleo ya viwanda na kwa nini tunakuwa na uzalishaji wa viwanda? Serikali inapata kodi sana kupitia kwenye viwanda pamoja na hizi bidhaa. Kwa hiyo sisi tunavyoangalia hizi bidhaa, hasa ubora wake, kama zimekuwa zimechafuliwa kutokana na uchafuzi wa kimazingira, tuna uhakika wa kwamba tunazipitisha zile bidhaa ambazo zina viwango vinavyotambulika, kwa maana viwango vya taifa. Wengi sana wamezoea kuviita kwamba TBS standard, lakini sisi tunajua kwamba huwa ni national standard, viwango vya taifa pamoja na viwango vya kimataifa. Na ndio maana maabara hii inatambulika kimataifa, kwa sababu itakapoangalia zile bidhaa za viwandani na zikawa zimepita kwenye hivyo viwango vyote vya taifa na kimataifa, bidhaa yako inauzwa sehemu yoyote nchini pamoja na nje. Na matokeo yake, kama utauza bidhaa yako nje ya nchi, pato la taifa kwa maana ya uchumi wa taifa unaongezeka, kwa sababu tunapata pesa za kigeni kulingana na bidhaa zetu tunazouza nje ya nchi yetu kwenye soko la kimataifa.
Kwa majina naitwa Agatha Tuheri Liza, mkurugenzi wa Seasoning Palette, mjasiriamali ambaye anajihusisha na usindikaji wa chakula aina ya peanut butter. Kwa kuzingatia kwamba karanga ni zao ambalo sasa hivi kidogo limejulikana kwamba lina changamoto, na sisi tulikuwa tumeamua kuwekeza kudili na zao hilo la karanga. Tulifikiri kwamba tungeweza kupata ugumu kwa kiasi fulani kutokana na changamoto ambazo ziko kwenye karanga. Lakini tunashukuru sana baada ya kuja kufahamu kwamba TILDO wamekuwa partners, wamekuwa karibu na sisi kuweza kutusaidia kuweza kujua zile changamoto zote ambazo zinatokana na karanga. Wameweza kutusaidia kwa sababu gani? Unajua sisi kwenye process yetu, kabla ya kufanya malipo yoyote ya raw material, tunachukua samples randomly kutoka kwa wakulima. Sasa katika zile sample tunakuwa tunahitaji zipimwe, tupate majibu ndio tuweze kununua. Kwa hiyo sasa tunapokuwa tunakuwa tunahitaji, tumechukua sample afu tunahitaji majibu kwa haraka, kwa kweli TILDO wamekuwa msaada mkubwa sana kwetu, kutokana na mashine ambazo wanazo ni sophisticated, ambazo zinatusaidia kupata majibu kwa haraka sana. Pia imetuchukua muda mfupi sana kuweza kupata TBS. Anayekufanya uwe na confidence ya kufanya jambo fulani, huyo tayari ni rafiki mzuri kwako. Kwa hiyo nizungumze TILDO kama TILDO. Kwetu sisi kama Seasoning Palette, ametupa uhakika wa kukanyaga hatua tunazotaka kwenda tufike tunakofikia, kwa kutusaidia kuweza kujua viwango vya vitu ambavyo tunataka kutengeneza. Kila bidhaa ina recipe na kila mjasiriamali ana recipe yake. Lakini mbali na ile recipe kuna ubora ambao unahitajika kufanyika katika lile jambo. Kwa hiyo ile confidence ambayo tunapatiwa na TILDO kwamba unapewa certificate kwamba hiki hapana, hiki ndicho. Kwanza kinakusaidia kusave cost. Unaweza usinunue raw material ambayo ni mbovu. Pili, inakusaidia kujua kwamba hiki nilichonunua ninatakiwa kufanyaje ili kufikia kile kiwango ambacho ninahitajika kukifuata. Kwa sababu unapokuwa na uhakika na kazi unayoifanya, ukaweza kucomply na mamlaka zinazohusika, unajikuta tu kwamba kazi zako zinakwenda vile ambavyo wewe umepanga, kuliko kuwa unabahatisha. Kwa sababu kama unabahatisha, kwa mfano mimi huko nyuma nilikuwa na wafanyakazi 4 tu, lakini sasa hivi nina wafanyakazi 22, kwa sababu nina hakika na kitu ninachokifanya. Kwanza mimi nishukuru sana hiyo COSTECH kwa sababu mmefanya jambo la maana sana kuweza kuiwezesha TILDO, kwa sababu TILDO wao wako kwa mapana na wale wanahusika na viwanda vidogo, hata vidogo vidogo.
Kwa hiyo kule kwa TIRDO kuweza kufanikiwa tu kuweza kupata zile mashine kwetu sisi imekuwa ni nafuu sana. Kwa sababu wengi, I mean, watu wa TIRDO uongozi mara nyingi unakuta ushauri mwingi wa watu ambao wanataka kufungua viwanda tunaupata pale. Kwa hiyo unapokwenda pale kwa moja utatoka na matano au sita. Kwa hiyo hilo limekuwa kwanza ni la maana sana na niwapongeze sana COSTECH. Na pia kama itakuwa inawezekana huduma kama hizi kupatikana mikoani. Sijui kama kwenye mikoa mingine inapatikana. Sijasikia na sijauliza, lakini kama haipo basi ifikishwe huduma hiyo mikoani. Na kwa swala la gharama, kutokana na jinsi ninavyoelewa gharama, nisitaje lab nyingi, lakini ninaelewa gharama za upimaji. Siwezi kulalamika. Siwezi kulalamika kwa TIRDO, iko within, mjasiriamali yoyote anaweza kwenda akapata huduma.